Alexander TV for professional update.
E bana, ni aje, ni vipi? Kama kawaida, mimi naitwa Thomas Kambi aka 4G, na hii hapa na Alexander TV kwa mara nyingine tena, na leo kwenye exclusive interview nimekuletea Perfect Boy P-Boy Striker, au sio bana, Mr Single Father. Inakuwaje?
Shwari.
Kama kaa mshe vipi?
Agacho mama naenda. Tunapambana.
Kwanza hongera kwa maana Call Me Baba EP is the first, au sio?
Ndio. Asante pia. Yeah.
Kwanza ilikwambia nini kusikia kuwa amechukua tuzo?
Niliposikia kuwa Call Me Baba nimechukua albamu ya mwaka,
Yeah.
ile ni lazima ingechukua kwa sababu paliishi magongo makali sana.
Au sio?
Yeah.
Kwanza ulipokeaje taarifa kwa maana ukuwepo siku hiyo?
Taarifa nilipokea, alafu nilipokea online. Nilikuwa sijui taarifa kwamba siku ile ndo wanagawa tunzo. Lakini nilishukuru sana kwa baadhi ya washindi ambao waliwania tunzo na wakatoa tunzo zao, pia ilikuwa baadhi.
Okay.
So niseme shukrani sana na nilipenda afu nikashukuru pia.
Au sio?
Yeah.
Tunaona pale Mr. Nyagoman achukua msanii bora wa mwaka. Unamwambia nini Nyagoman kwa mdau hapa?
Walimkalifia watu na majaji ambao walikuwepo, akachukua Best Artist of the Year. Ni fresh, sio mbaya. Kama walijikuta na wakagundua amepambana kweli, lazima wampe tunzo.
Ni fresh sio mbaya.
Sio mbaya, fresh.
Naona hapo kuna ni fresh afu tena kuna sio mbaya.
Yeye ni poa, alafu hawajaenda tofauti. Fresh sio mbaya, yani ni fresh na hawajaenda tofauti. Hapo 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 sahihi.
Au sio? Kwa mtazamo wako yani kwa mtazamo wako ulionaje ile tunzo? Ilikuwa na mfao vipi?
Kumfaa nani?
Mr. Mbuzi la Mambuzi.
Itamfaa kwa sababu alimkalifaa wale majaji ndio kuchukua hiyo tunzo.
Itamfaa.
Itamfaa kwa sababu alikalifaa wale majaji kuchukua ile tunzo. Lakini wakikagua vipengele na vitu vingine basi huenda ile tunzo ingemkosa, inawezekana. Ndo kama hivyo.
Au sio? Mtazamo wako ni upi katika zile tunzo?
Fresh tu.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Baridi.
Kwanza hongera pia kwa kazi yako Single Mother. Naona mapokezi yamekuwa ni makubwa sana.
Asante, nimeshukuru pia.
Yeah. Mapokezi yao wanakuambia nini?
Mapokezi yale mimi nilikuja kugundua labda mafanzi wangu mimi walikuwa na mafanzi wangu walikuwa na hamu kubwa sana na msanii wao P-Boy.
Au sio?
So hata nahisi ningepost teaser ingefika hata kwenye K3 siku moja.
Au sio?
Kwa hiyo nilipo drop kazi nzima ndo viewers mnazoziona kwenye YouTube na zipo real kwa sababu wananisupport mafanzi wangu na nawapenda pia, ndio.
Asante sana.
Na
Yeah. Labda waambie mashabiki lolote kuhusiana na ngoma ya Single Mother.
kwanza mimi niwaombe shukrani sana kwa kazi ambayo mmefanya kushare kazi na viewers ambao mmezifikisha kwa muda ambao nilikuwa sifikirii. God azidi kuwa bless, alafu pia mimi wala sitoi kitu cha uzembe.
Okay?
Nikizima nikija na kuja fresh. Mimi nahisi gongo ambazo nitazitoa hata tofauti na Single Mother watazikubali pia.
Yeah.
Ila Single Mother nimepanda kwenye channel ya Team Striker, wasubiri kwenye channel ya Team Striker kutaishi kazi gani nyingine tofauti. So kazi ni nyingi bro, ila mimi niseme tu shukrani sana kwa mafanzi ambao wamenisaidia kushare. Shukrani sana kwa watu ambao wamejisaidia, wamenisaidia kusambaza kazi. Ila kazi zingine zipo zinakuja, ila kwanza waenjoy na Single Mother ni kama teaser.
Au sio? Yeah. Tuzungumzia papo kwa channel ya Team Striker. Watu wengi labda walijiuliza baada ya Team Striker, baada ya Shobi kutoka, Team Striker tabaki vipi? Comments mashabiki zilikuja kuwa bado Perfect Boy analealea Team Striker. Unazungumziaje kauli hiyo?
Wao wakiniulizia baada ya Shobi kutoka tutaishi vipi?
Yeah.
Mimi jibu ambalo nitawaambia tunavyoishi ni vile tunavyoishi kwenye ngoma Single Mother. Nimebaki na Sefia na Uba, na kazi ya kwanza kudrop Shobi toka ametokea kwenye Team Striker ni Single Mother, na wanajua imeenda vipi. So mimi sina papara, sina wasiwasi kuhusiana na Shobi, lakini mtoto wa nyumbani lazima nimsupport. Yeah, lakini kazi zetu ni kazi za kibabe ndo kama alivyoiona Single Mother. Yeah, ila tunasubiri kazi ya Shobi naye pia tuzidi kusupport, na sio muda mrefu tutashare link ya Shobi naye.
Sio.
Wasikilize kazi alafu tutaomba wasupporti kazi pia.
Nakubali.
Yeah.
Yeah. Kama kawaida, mimi ni Thomas Kambi aka Fortuna, leo ni Full Story na Perfect Boy, mshindi wa album bora ya mwaka. Au sio bana? Huyu hapa ni kongwe legendary wa muziki wa hapa kwetu. Tumemwona pia Dick Royal ameingia.
Yeah. Nimesikia hizo taarifa hapo, nimeshare view interview lakini sijui ameingia yupo sehemu gani.
Na sijui aliingia lini, lakini taarifa za Diki amefika mimi na yeye ninazo, kwa maana interview nishaziona za hapa nyumbani ya.
Kitendo cha Diki kurudi, labda kilikwambia nini?
Mimi akijaniambia chochote sema naweza nikastuka tu kwa sababu amerudi vipi na ishukali ya project ya nani ya project zake yeye Diki zilikuwa zinaishi town. Au huenda wameamua kubadili location, lakini sijastuka kwa sababu nipo mimi namsubiri.
Unamsubiri.
Yeah.
Au sio? Brother yupo anamsubiri.
Ila sio vita.
Au sio?
Sio vita Ndo kama hivyo.
Kubali sana. Yeah. Watu wengi wanazungumza kitani kuwa Diki kuja P-Boy anatetereka. Labda unaweza kuambia nini mashabiki kuhusiana na hiyo kauli, hizo kauli?
Mashabiki kuongea kwamba Diki kuja ndo P anastuka.
Anatetereka, anahanyahanya.
Mimi siwezi nikaanya. Sawa, sasa nikaanya alafu ni kitu hize sawa. Kwa sababu gani? Mi Diki namjua, Diki ananijua. Tunafahamiana Diki. Alafu hamnaga mbambamba, mimi na Diki tunaishi peace sana.
Au sio?
Ila naweza nikasema kwamba nitastuka kwa upande wa kazi kwa sababu tunaishi kama kiupinzani fulani.
Okay. Unaishi kupinzani.
Lakini sio kama mimi nistuke kisa Diki katimba tu nistuke, nastuka vipi?
Yeah, after anakuambia mfalme wa hapa amekuja.
Na kwenye kazi naishi pia.
Mfalme is back.
Apangue Singomaza kwenye game.
Au sio?
Apangue Singomaza kwenye game.
Yeah.
Huo ni mtihani mimi nampea.
Okay.
Akae chini afikirie sana, aandike ngoma, apindue Singomaza kwenye game fresh po.
Au sio?
Yeah.
Kwani mtani umempa Mr. Dikerel?
Namba Diki really sinajiita Mr. Benueko. Atoe Singomaza.
Au sio? Yeah. Kwanza tungependa tuzungumzie hapo hapo kwa Mr. Diki Abeno. Yeah. Watu wengi wanazungumza kuwa Diki kurudi ni kufeli au kurudi mazingira hapa ni kufeli. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na hizo comment.
Ya mimi kwa upande wangu niongee kwamba kurudi kwa Diki sio kufeli, au ni confirm tu kurudi kwa Diki sio kufeli, kwa sababu hapa tulipo sisi mwanangu tunaishi, kila mtu ana target zake. Huenda kuna ishi tofauti za Diki zimesoma tofauti na mziki, ni lazima arudi. Issue zangu zilisoma hapa na nilikuwa nipo Bujumbura, lakini ililazimu mimi nirudi hapa. Nije kumaliza shughuli afu nirudi Bujumbura. Kwa hiyo kama ndo imetichi kwa upande wa Diki, ni lazima aje amalize shughuli zake. So kama kurudi hapa home ndo amefeli, hapana.
Yeah.
So kweli anaweza akarudi na akaishi hapa na kazi inaeleweka pia.
Na walicomment pia kipindi Diki yupo town ngoma zake zilikuwa haziendi viral kivile. So akasema amerudi kwa sababu amefeli, aje tena achukue jina afu tena arudi.
Sasa mimi naweza kusema labda ni kwa upande wake ambavyo anaweza aka explain yeye Dickson. Lakini kurudi kwake sijachukulia kama ndo amefeli, hapana.
Okay.
Na kuna uwezekano huenda labda anavyozungumza mafanzi akawa amerudi kuja kuchukua jina lake likae kwenye sehemu fulani na arudi kwenye issue zake tena town. Inawezekana. Lakini kama walimuelewa town vile, hata hapa kidrop kazi watamuelewa vile vile. Diki ni yule mmoja. Na masozi nikajisikia mimi kwamba P ndo kafanya kazi Kigoma, alikuwa anapiga viewers K10, nifanye kazi town Kigoma afu nije nikapate K5. Mimi ndo kwanza niliishi na mafanzi wanafiki, alafu wajisikii mimi kutoka nivuke step. So Diki kama amerudi kuna issue zake tofauti, na kama amerudi kwa hilo lengo basi ni yeye focus sana ya kazi zaidi.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie pia kuhusiana na point fulani. Tuliweza kufanikiwa kupiga maswali na Dekerel kama nilivyokuambia mwanzo. Akatuambia chanzo cha ugomvi kati ya Perfect Boy na Dekerel. Alisema chanzo kilikuwa kipindi unaumwa. So tetezi ikaanza sikia kuwa Diki ndo kachangia mkono wake pale sijui na nini. Then kipindi anasafiri watu wakawa na kuaminisha tumeona asina amekimbia huyo ndo mwenyewe. Labda tungependa utufafanulie kiundani zaidi kuhusiana na hili swala.
Ya kwanza mimi niongee kiufupi, nisiongee sana kiurefu. Moja ni kwamba vurugu ya mimi na Dickson walichochea watu wengi walikuwa ni mashabiki.
Okay.
Cha pili, walianza kutukosesha kauli za kutokuelewa mimi na Diki. Diki alikuwa bado yupo hapa pa nyumbani.
Okay.
Alafu niliumwa Diki yupo town, alikuwa yupo hapa nyumbani. So huenda labda walizungumza hivyo mafansi, inawezekana, lakini Diki kwenye swala langu la ugonjwa hahusiki. Na siwezi nikalewa fans kwamba Diki ndo alikuroga au Diki ndo alikufanyia figisu ukajisikia hivi. Siwezi nika accept au nikubali kwamba ni Diki kweli, hapana. Mambo yangu mimi naelewa mwenyewe. Dickson ni brother ambaye tunafanya naye kazi, ni artist mwenzangu ndio. Siwezi nikampea mzigo alafu haujamuhusu na havimuhusu.
Okay.
Kwa hiyo P ni P na familia yangu na mambo mengine private Diki hayafahamu. Lakini tunakutana kwenye kazi ya muziki. So in short ni kwamba Diki haya mambo ya P-Boy hahusiki, kwamba Diki ndo alihusia kwenye ugonjwa wa P kipindi kile mpaka anakuja kuimba dunia, Diki hahusiki. Moja na hakikisha afu na confirm na asirudilie kuongelewa tena.
Okay.
Kwa hiyo Diki tunaishi naye tuko peace, tujikutana tunasalimiana, kama ni kazi inafanyika fresh.
Sio.
Ndo kama hivyo.
Tutarajia siku moja Brother P-Boy Striker ku collaboration na Dick Rel.
Inawezekana kama hatujagombana.
Sio. Lakini anasema kuwa unajua yeye ni mkubwa
Nani mkubwa?
Dick Real.
Asa mimi nijiite vipi? Yake yangu mimi nijiite vipi? Nakuulizia swali. Akijiita mkubwa mimi niongee vipi? Au mimi nijiite vipi?
Sio.
Generation moja. Generation moja. Na Diki ni P, Diki ni Apolati, Diki ni Dore, Diki ni One Day, Diki ni Ariston, sawa? Kwa hiyo akisema kwamba ni mzee, mimi sitomuelewa. Alafu tutaangalia tumeishi vipi kwenye game na vibe ziko vipi kwenye game, vibe zinakaaje kwenye game ambayo tunaifanya.
Yeah.
Tukiingia kwenye vibe za game, mimi Diki hata nipindua afu hata ongea hata kitu hichi.
Hata kimoja.
Lakini seme tu sisi au mimi ndo Diki, mimi ndo Apolite, mimi ndo One Day, mimi ndo Ariston, mimi ndo Dorei.
Yeah.
Ndo generation ya nyuma, mimi sijui Nyayo kipindi hicho, simjui nani, simjui nani. Ndo kama hivyo ya.
Yeah. Yeah. Labda tuzungumzie hapo hapo. Swali moja la kichokozi kwa brother Perfect Boy. Brother P, unaamini katika Bembe to the World?
Hapana.
Kwa nini?
Hapana, sijiamini. Kwa sababu gani? Bembe to the World ni kauli ambayo naweza nikaitoa hata mimi kama nilivyotoa Dunge Family Worldwide. Aki sasa utanijaji mimi ambaye nilitoa hiyo kauli, nishafanya hicho kitu nikakifikisha wapi? Sawa? Au niseme tu kiufupi mimi warudie vizuri kumsikiliza DJ kama mimi interview ya DJ nilisikia. Alafu nilimuelewa vizuri. Warudie kidogo kusikia ile kauli ya DJ kama sio sito explain tena. Wasikilize DJ alisema nini. Alafu kwa upande wangu mimi pia nimekataa Bembe to the World ni hapana kwa upande wangu. Kwa sababu na nipe kauli ya Bembe to the World mimi sijui kama hicho kibembe ungefikisha sehemu gani. Alafu kwenye kibembe sisi tuna vita vingi sana vya kupambania hiyo lugha isikilike hata na Chris Brown au na watu tofauti na sisi. Bado kuna shughuli. Sasa Bembe to the World imefikisha wapi au ushafanya issue ngapi wewe za kibembe kisikilike na watu tofauti na P, tofauti na Amos Kambi? Mimi ndo kwa shambani nikaitoa. Hicho kibembe shakipeleka wapi kisikilike na watu tofauti na Amos Kambi na P-Boy? Na kama mnajibu wamfuatilie Diki Fresh kauli alizoziongea nyuma ndo wataelewa wanafaa kitu gani, alafu wachaje akili pia. Ndo kama hivyo.
Au sio? Ya, ko Perfect Boy hajaamini kabisa katika Bembe to the World.
Bado kubwa hapana.
Lakini anafanya muziki wa Bembe to the World.
Hapana.
Anafanya Bongo Flava.
Mimi nafanya Bongo Flava yeye.
Hivi Perfect Boy anaamini katika muziki ni lugha?
Muziki ni lugha?
Yeah.
Hapana.
Unaamini muziki katika nini?
Mimi muziki kwanza ni melody na uandishi we fresh.
Au sio?
Naweza nikaimba Kirundi, alafu najua P ni Mbembe. Alafu kapenda ngoma yangu na Kirundi ambacho nikiimba kakielewa. Alafu mimi sio Mrundi. Yeah.
So kwa nini unakataa kuamini katika Bembe to the World?
Mimi sasa kama mimi mzee kwenye lugha hapana.
Okay.
Na mata Mondi pana anaweza kuimba Kizimbabwe, anaweza kuimba Kiingereza, lakini Mondi ni Mswahili.
Au sio?
Mondi ni mtu wa Kigoma, ni mtu ni Maniema kwa kala ambazo waka anazisikia. Kwa Mondi sio Mwingereza, Mondi hajazaliwa Marekani yeye. Lakini anaweza kukimbia Kimarekani, Kiingereza niseme, na wakamuelewa afu kapenda fresh.
Au sio?
Inawezekana.
Yeah. Nakubali sana.
Asante.
Yeah. Kama kawaida, mimi na Thomas Kambi aka 4G. Leo ilikuwa ni full story na my brother from another mother. Au sio bana? My brother from another mother, niko na Perfect Boy P-Boy Striker. Labda brother, uambie mashabiki neno lolote. First of all kuhusiana kwanza na Dick Real, ugomvi wako wewe na Dick Real. Cha pili kuhusiana na kazi zako. Na cha tatu kuhusiana na mashabiki wa Alexander TV.
Ya kwanza moja nianze kuhusiana na Diki. Mimi na Diki tupo fresh, hamna ugomvi. Mimi na hata Diki mkimleta hapa kwenye interview tunapita interview fresh afu tunacheka tunasalimiana. Mimi sina mbambamba na Diki, tuko poa. Ya cha pili kuhusiana na mafanzi wangu ni kwamba wazidi kusupport kazi na kuishare kazi ya Singomaza. Hii ni kazi ya kibabe, alafu masingomaza wote nawapenda sana. Nawapenda sana. So tusaidiane kushare kazi na pia nasubiri challenge nyingi sana kwenye TikTok.
Au sio?
Tuzidi kushare ya kazi iende viral zaidi.
Basi.
Na cha pili, cha tatu sorry.
Yeah.
Sijakumbuka question niulizie.
Alexander TV, yeah.
Ya kuhusiana Alexander TV, hii hapa ni TV ya kibabe. Kama mlifuata tunzo za jana kwa jamaa linyakua tunzo. Alexander TV ni tunzo kubwa, so tuzidi kwa support na kusubscribe channel kuanzia leo mpaka kesho na kufa. So ni P-Boy Striker na kazi mpya naishi kwenye channel ya Team Striker Singomaza.
Ulikuwa nami mwanzo mwisho, naitwa Amos Kambi aka Fojina hapa na Alexander TV once again. Au sio bana? Ilikuwa ni my story na Perfect Boy. Behind the camera niko na International Boy aka Kubwa la Madui. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.